Watu wanaishi katika mwezi kama huu, habari hawana. Watu wanaikimbia Ramadhani, hawaukimbii ukimwi. Mtu yuko tayari apande chombo ende katika miji ambayo watu wanakula hawana wasiwasi, akatafute na wanawake ambao hao walikuwa washakuwa mboga. Ndio wazungumza hapa, wanaume wanakuwa mashoga, wanawake wanakuwa mboga. Ndio kabisa. Mboga kwani ina tabu? Ukitia maji tu shalala kabisa. Sasa hiyo ndo hali. Je, leo tutafikia wapi katika hali kama hiyo? Lazima tutambue hali ya mambo tuliyopewa na hazina, tuziweze kuzitumia vizuri, tusizitumie vibaya. Tuweze kuzitumia vizuri, tusizitumie vibaya. Sasa katika kutumia vizuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mna mafungu matatu. Mna mafungu matatu. Kuna fungu la kwanza ya mambo ambayo ndani ya miezi mengine ndiyo kawaida yetu na ndiyo ambayo tumetakiwa kuyasimamisha kwenye miezi mengine, pasi hata ikifika Ramadhani, kwamba sio mtu mpaka ishafika Ramadhani ndiyo ambayo anasema kwamba Ramadhani imefika, hebu tufanyeni mambo haya. Kumbe hayo mambo yalikuwemo toka miezi iliyopita, miezi 11 yote. Mambo haya ndani ya maisha yake mtu anatakiwa yasimamishe, ikiwa maamrisho aamrishike, ikiwa makatazo akatazike. Kwa hiyo yamo ya kawaida ambayo mtu amefunga vizuri, imani yake na itikadi yake iko vizuri, hayo mambo yapo ya kawaida. Kwa maana muumini ndiyo matendo yake. Muumini ana mambo ya kawaida. Sasa haya mambo ya kawaida ambayo yamo ndani ya maisha lazima tuyakumbuke. Zinaa itakuwa ni haramu, si mpaka labda ufike mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu ndo akahame kwa kimada wake. Uharamu wa zinaa uko pale pale, uharamu wa pombe uko pale pale, uharamu wa kusengenya uko pale pale, uharamu wa ushirikina uko pale pale.